Waibrania, Hebrews 10 verse 9, ambapo tumefunzwa asubuhi, lakini nataka kulifunza tena kwa sababu nilikuwa nimepanga kulifunza. 10 verse 9, Waibrania 10 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 10 mstari wa 9. Hebrews 10:9 inasema hivi, na msikize vizuri. Hebrews 10:9 inasema hivi: ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Tuko pamoja eh? Yesu akasema nini? Niangalieni hapa. Yesu akasema nini? Nimekuja kuondoa la kwanza ili nisimamishe la pili. Ni gani hilo alikuja kuondoa? Bwana Yesu asifiwe. Ni gani hilo alikuja kuondoa asimamishe la pili? Alikuja kuondoa dhambi ili asimamishe utukufu wa Mungu, ili tujazwe na utukufu wa Mungu, ili tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Verse 10 inasema hivi: na katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu mara moja tu peke yake. Na katika mapenzi hayo tumepokea utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu mara moja. Mwili wa Yesu ilitolewa mara ngapi?
Moja.
Mara mingi ama mara moja?
Moja tu.
Eh? Mwili wa Yesu ilitolewa mara moja na tukapokea ukombozi. Haya, verse 11. Verse 11 nasema hivi: na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Eh? Kwa kanisa unasikia toa dhabihu ya dhambi, toa dhabihu uombewe, toa dhabihu ya dhambi, toa dhabihu ya dhambi, toa dhabihu ya kuondoa uchawi, toa dhabihu ya kuondoa uganga, toa dhabihu sijui ya nini. Maandiko inasema ya kwamba hizo dhabihu tunayotoa haziwezi ondoa dhambi kabisa. Maandiko inasema kila mchungaji asimamaye kila siku akifanya ibada, wengine wanawapaka mafuta kila mahali, eti ndio dhambi ziwaondokee, eti ndio laana ziwaondokee. Laana inaondolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Unaenda kutolea mwanaume wa wenyewe, hata mahali kwingine haufai kumtolea, eti ndio laana ikuondokee. Hiyo ni usharati, hiyo ni usharati anaweka katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema na katika dhabihu zile zile wachungaji wanaofanya kila siku ambazo haziwezi ondoa dhambi, haziwezi ondoa laana. Dhambi na laana Mungu mwenyewe ndiyo mwenye kuondoa. Unapofuata maagizo ya Mungu anakuondolea laana. Unapofuata maagizo ya Mungu.
Anakuondolea dhambi. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba wale wanaofuata maagizo yangu watashika nyoka na haitawauma, watashika uchawi na haitawadhuru, watakanyanga uchawi na miguu yao haitafura, kwa sababu wanayafuata maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Maandiko inasema wanaofuata maagizo yangu ni kama mlima Sayuni, haitabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Maandiko inasema kwa wale wanaofuata maagizo ya Mungu watazingirwa na ukuta kama ule ukuta ulizingira Sayuni. Lakini tunashindwa kufuata maagizo ya Mungu, tunaenda kufuata wanadamu. Nashindwa kufuata maagizo, unaenda na shortcut. Wanadamu tumependa shortcut. Tumependa vitu za haraka, vitu za rahisi, vitu za hapo hapo. Tumependa, tumejichukia. Bwana Yesu asifiwe. Tumependa mambo ya dunia kuliko mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaulize swali. Nataka kuwauliza swali. Mwanadamu anapenda sana mambo ya mbinguni ama ya dunia? Mandegirani amkaniangalie. Nijibu hiyo swali.
Ya dunia.
Eh?
Ya dunia.
Mgeni tuambie. Mwanadamu anapenda mambo ya mbinguni ama ya dunia? Ya dunia. Yamejaa. Kila mwanadamu amejaa mambo ya dunia ndani yake. Ukimfuata hakuna tu mambo twa Mungu hata kadogo ndani yake. Ni kivuli tupu tumebeba. Vivuli tupu, visirani, vinyongo, vita, matusi, wivu. Ndio tumebeba. Ambapo huwezi tupeleka mbinguni, haiwezi tuacha tubarikiwe. Wengine wameishi kulia wakisema tulifungiwa biashara, nilifungiwa kazi, nilifungiwa ndoa, nilifungiwa maisha. Umejifungia wewe mwenyewe. Umejifungia. Kama utatunza ndoa yako, wewe utaenda ukisema umefungiwa. Maandiko inasema ya kwamba hata kama umeolewa na mume ambaye aamini Mungu, tengeneza mienendo yako ili aione. Anapoona mienendo yako abadilike kupitia mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mtashindana na mume wako, nyinyi mtashindana, kazi yenu ni kushindana, wewe atabadilikia wapi? Mwanaume ni mbaya, ni vichwa ngumu. Mwanaume si kama mwanamke. Mwanaume aliumbwa na kila kitu chake kimekamilika, so hakuna kitu hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Na akishaona mienendo yako mzuri, anarudi, anakuwa tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Anakuja saa 2 ya usiku, unamuuliza wewe umetoka wapi? Umetoka wapi saa hii? Unakujanga mapema. Nasema, oh, umeniuliza natoka wapi? Utajua mimi ndio mwanaume hapa. Kesho yake anakuja saa 6. Unakataa kufungua mlango, anang'oa. Anasema mimi ndio nitapigilia asubuhi. Hii mlango mimi ndio nitapigilia asubuhi, anang'oa. Anakuja hata anakuvuta, anakutoa kwa kitanda, anakuangusha, analala. Sasa hii shinda yote umejiletea ya bure. Hii shinda yote. Usingefungua tu mlango tu, umpea chakula wewe ndio ukalale na story ishe. Sasa Umejipea shida kubwa za maswali mingi hata hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Haki ya Mungu, leo mwanaume ataniona, atajua hajui. Leo naenda kwetu na asiponikujia sikanyangi. Kwa hiyo boma yake sirudi, na inaenda na watoto wangu wote. Wacha kuacha shule, mama wanaendanga shule ikifungwa, wanaendanga wakati wa mama wengi, wanaume wako na shida shule zikifungwa. Mimi ukienda na wao shule ikifungwa, hata ikifunguliwa wewe usikuje, ndio wanaendanga wao kama shule imebakisha wiki moja. Bwana Yesu asifiwe. Unabeba watoto unaenda kwenu. Shule Monday shule inarudi, umeenda Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Unangojea sasa akupigie simu. Naye ni dikteta anakaa pigi simu. Monday shule imerudi. Tuesday shule imerudi. Watoto wanaanza kuuliza, mama, kwani sisi hatutaenda shule? Ai mama, turudi tuende, turudishe kwa baba tuende shule. Turudishe tuende shule. Sasa ndio utampigia simu. Si tutumie fare tukuje watoto waende shule. Hata hiyo fare siwezi kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anajitesa bure. Bwana Yesu asifiwe. Tunajitesa na maisha. Alafu unaanza kusema nilirogwa, ndoa yangu ilirogwa. Eh? Ndoa yangu ilirogwa, siwezi endelea. Umejirogea wewe mwenyewe. Mchawi wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Ni wewe. Mchawi wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Wewe ndio unazianzishanga kujiroga, halafu mchawi mwenyewe anaingilia. Usipojiroga hawezi akakushinda, hawezi akakuroga. Anakuroga kwa sababu ulianza kujiroga kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mchawi hapendi msimamo. Ukisimama vizuri useme nimesimama hapa katika nyumba ya Mungu na sitingiki hapa na sitoki hapa, niko hapa kwa nyumba ya Mungu na sitoki hapa. Mchawi hawezi. Mchawi anaogopa sana msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikosa msimamo, mchawi anakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Unaanzisha vita ambapo hautazimaliza, hautawezana nazo. Eh? Na roho ache kulala. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Tukuwe serious na mambo ya Mungu. Tukuwe serious na mambo ya Mungu haitaki mchezo. Mambo ya Mungu inataka serious. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu inataka tukuwe serious. Tusipokuwa serious na mambo ya Mungu, tutakaa tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikuwa serious, tutabarikiwa. Tusipokuwa serious, hatuna baraka kwa Mungu. Kila kitu cha Mungu tuchukue serious. Siku ya Mungu tuchukue serious. Masaa ya Mungu tuweke serious. Wakati wa Mungu tuweke serious. Kuna wakati wako na kuna wakati wa Mungu. Kuna siku zako, kuna siku za Mungu. Katika wiki Mungu amechukua siku moja, amekupea sita. Na hata hiyo yake ikifika unaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amekupea siku sita na hata hiyo yake ikifika wewe unaitaka bado. Wewe sasa utabarikiwa kwa namna gani? Mungu amekupea siku sita, siku ya saba ni yake, siku ya saba imefika, badala uende kwa nyumba yake, wewe ndio huyo umeiba. Umemwibia siku. Na ndio maana kitabu ya Malaki inasema ya kwamba mumeniibia masiku na sadaka zangu.
Mumelaaniwa. Hivyo ndivyo neno la Mungu nasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu akiwa na ngiri imeshikana, kangiri kameshikana, hawezi toa sadaka, avunje hiyo ngiri aje? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hawezi toa kwa sababu hawezi, hataki kuvunja ngiri, lakini baraka zitatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie ukweli leo, mwenye anataka kunichukia nichukie, nataka kuambia ukweli. Hakuna mtu ako kwa nyumba ya Mungu kwa sababu ya mbinguni, ako kwa sababu ya baraka. Wengi wale wako kwa sababu ya Mungu ni wachache. 95% ni wale wanaendanga kwa sababu ili wabarikiwe. 5% ni ya wale wanakujanga kwa sababu ya Mungu. Hata viongozi wengi wa kanisa wanaongoza vizuri ndio wabarikiwe, ndio wapokee baraka, eti si kwa sababu waende mbinguni, si ndio? Mtu anakuja anaanza kulia, analia, analia hii, analia hii, unamwambia ndanda ama ndugu, fanya hii utabarikiwa. Inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tukaeni sawa na Mungu, tukaeni vizuri na Mungu, na tutabarikiwa sana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema leo tunatangaziwa.